ya msimu jana ina trend. Ile post ilikuwa inaelezea Kariakoo Derby. Alafu kwenye ile Kariakoo Derby wakaweka picha Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wakasema mechi last match ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 6, Juni 15 ndio mechi ya mwisho.
Ilikuwa Juni 25 25.
15.
Okay. Ile ambao walikuwa kimya kimya.
Yaani Simba
Kama hawataki kucheza vile.
Simba waliandika ile ndio ilikuwa ni last match kwa upande wao. Sasa katika ile picha kwenye ile picha ambayo waliposti, sijui ngoja nitazama vizuri. Tarehe 25 sijui 15 ile. Alafu pale mbele wakamweka Mohamed Hussein. Sasa kweli ile picha ilikuwa ndio picha ya mwisho ama ndio mechi ya mwisho kwa Mohamed Hussein kucheza akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 25 Ilikuwa ni mechi ya mwisho kucheza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na anakwenda kufungua msimu akicheza na timu yake hiyo ya zamani.
Captain. Ilikuwa tarehe 25 Juni. Kwa watu wazee wa kuunganisha doti
Ilikuwa ni wameandika tarehe 25 Simba dhidi ya Yanga. Akasema last match, afu akamweka hapo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Watu wakasema bwana admin alikuwa na jicho la kuona, kwa maana mechi ya mwisho ambayo ulimweka Mohamed Hussein kweli ndio ilikuwa mechi ya mwisho kucheza katika kikosi ama akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
kwamba admin ana unabii.
Yaani admin ana jicho la kuona mbali.
Sema hapo last match ilikuwa ni ya ligi au mengine yamekuja baadaye tu. Au mengine yamekuja baadaye tu.
Ni historia ya namna gani? Unacheza mechi ya mwisho na timu yako ya zamani, timu yako ya muda mrefu, alafu unahama mechi ya kwanza ya kabisa ufunguzi unakuwa na kucheza tena na timu yako hiyo.
Nacheza nao tena. Yeah, sasa itategemeana kama atapata nafasi ya kucheza.
Una mashaka na Mohamed Hussein kupata namba ya kwanza ndani ya kikosi cha Yanga?
Mashaka sina. Mimi nisema hata kabla hajatambulisha kwamba kazini kwa Chadrack Boka kuna kazi. Kwa sababu anakuja kipimo cha beki bora wa kushoto. Yaani kama wewe ni beki bora wa kushoto afu unacheza soka Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, mimi nitauliza swali moja tu, unamzidi Mohamed Hussein? Kama umzidi, wewe jiandae kupambania namba. Kwa Chadrack Boka hamzidi Mohamed Hussein. Kwa yeye ndo anatakiwa pambania namba na Mohamed Hussein. Sasa shida iko ni moja. Ubora wa Mohamed Hussein kila mtu anaujua, tumeona kwenye CHAN, tumeona miaka 11 ambayo amecheza Simba, tumeona kwenye level zote, iwe michuano ya ndani, iwe michuano ya kimataifa, tumeona timu ya taifa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Watanzania au dunia au Afrika haijui kuhusiana na Mohamed Hussein. Ndio maana kuna wakati mimi nilikuwa namuweka kwamba huyu bwana kwa watu ambao wanacheza upande wa kushoto Afrika hii, ambao wanacheza Afrika, watu ambao inawezekana akaa labda wamemzidi ni Ali Maaloul ambaye alikuwa Ahly. Msimu amerejea nyumbani kwa CS Sfaxien. Hawa wengine wanaosalia anaweza kupambania namba. Watu kama kina Aubrey Modiba, watu kama kina Dehan Hotto pale Orlando Pirates, kina David Runga, hao anaweza kupambania nao namba. Sio kwamba mmemzidi wako daraja naye moja. Sasa kama huyo mtu mmoja anaweza kupambania namba na Dehan Hotto Orlando Pirates, anaweza kupambania namba na Aubrey Modiba au David Lunga Mamelodi Sundowns, huyo si mtu wa kawaida. Kwa hiyo yule ni material ya juu sana, ni miongoni mwa kipaji ambacho kwa mabeki wa kushoto Tanzania kwenye hii miaka 20 iliyopita kimezalishwa na kimedumu kwenye ubora kwa muda mrefu. Cha kwanza, huyu mtu kwenda Yanga una wasiwasi kuweza kupata namba. Issue ambayo inakuja hivi sasa ambayo mimi nasema sijui kama atacheza hiyo mechi ni kwa sababu muda mwingi yupo kwenye timu ya taifa na kocha ni mpya Romain Folz, anaendelea na mazoezi kule na watu wengine. Na kama haitoshi pia baada ya CHAN kumalizika muda mchache ujao, Mohamed Hussein ataenda tena timu ya taifa kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ile mechi, zile mechi mbili za kufuzu World Cup. Zile mechi zinapokuja kuisha itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9. Itakuwa imesalia ni wiki moja tu kabla ya tarehe 16. Sasa huo muda je, utatosha kumwamini kwamba mchezaji nimpe nafasi au atamuona amechoka na anahitaji mapumziko? Kwa ukiangalia mazingira, ndio maana inawezekana hiyo mechi ya dabi labda sio chaguo la kwanza kutokana na muda ambao atakuwa ametumika sana. Inawezekana mwalimu anataka ampe muda kidogo apumzike, na hapo kuna mchezaji ambaye ni Chadrack Boka ambaye alikuwa naye tangu anaanza pre-season. Kwa off yangu mimi iko hapa. Lakini naamini tu Mohamed Hussein aikaa kwenye kambi ya Yanga wiki moja akifanya mazoezi na Romain Folz, mechi inayofuata anaanza kabisa.
Okay.
Lakini kwa kipindi hichi ambacho hayupo kwenye timu, inawezekana akapewa huo muda wa kupumzika. Lakini baada ya muda atakuwa ni mtu ambaye naamini kwenye timu ya Yanga anaenda kuwa chaguo la kwanza. Na yeye kucheza against Simba itakuwa ni historia, kwa sababu si kwamba tu anacheza mechi yake ya kwanza ikitokea anapata nafasi ya kwanza kwenye timu nyingine akiwa na timu ambayo ametoka, lakini pia anacheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba akiwa na jezi ya Yanga, Simba ambao ameitumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni historia nyingine kubwa, na anaweka historia pia kucheza timu kubwa mbili za Tanzania. Kwa hiyo ni historia kubwa inaweza ikaandikwa endapo akipata nafasi ya kuweza kuutumikia huo mchezo. Japokuwa mimi naona kwa ratiba ilivyo, kwa jinsi ambavyo ametumika, atahitaji muda wa kupumzika bwana.
Kwa ratiba jinsi ilivyo na muda ambao wametumika, anahitaji kupumzika kabla ya kurejea tena katika mshike mshike wa msimu mwaka 2025 2026. Hayo ni maneno ya Nsajigwa Senior Mteule akiweza kuelezea kile ambacho kipo kwa nyota wa Young Africans kwa maana Mohamed Hussein na kile ambacho kipo mbele yake. Mechi ya mwisho kucheza akiwa na klabu yake Simba ilikuwa ni Kariakoo Derby, na mechi yake ya kwanza ambayo klabu yake mpya inakwenda kucheza kwenye msimu mwaka 2025 2026 ni Kariakoo Derby. Natamani kuona kitu gani kutoka kwa nyota huyo Mohamed Hussein. Unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia kule live YouTube ya EastAfricaRadio na tukapita nao. Lakini Nsajigwa, tunaviona vikosi hivyo vya clubs za Tanzania vikiendelea na mazoezi. Achilia mbali wale ambao wanashiriki michuano ya ndani kwa maana ligi kuu ya NBC sambamba na CRDB Federation Cup. Kwa hawa wanashiriki michuano ya CAF Champions League na Confederation Cup, mechi za kirafiki wanazocheza zinatosha kuandaa kuelekea katika michuano hiyo ya CAF ambayo itaanza mapema kabisa mwezi wa 9?
Unajua kwenye mechi za kirafiki wakati wa pre-season huwa zinatofautiana. Utaanza na mechi za taratibu, baada hapo utakuja mechi ambazo zina ushindani wa hali ya juu. Ipo hivyo kwa timu zote sana. Ni mambo huwa yanakuwaga hivyo. Na kwenye issue ya kupima au kutokupima ushindani huwa inategemeana sana kwa jinsi ambavyo mechi zako umezipangilia. Yaani ulianza bana mpinzani wa daraja hili, umekuja mpinzani mwingine mpaka unakuja kumaliza pre-season yako hao watu ambao umeweza kucheza nao. Na inawezekana pia ukamaliza pre-season yako usipate mpinzani hata mmoja ambaye ana level ya kuweza kushindana barani Afrika. Ndivyo pre-season ilivyo, kwa sababu hao watu ambao unataka wakupe huo ushindani ambao una level sawa na ule ambao unaopata kwenye mashindano ya CAF, utakuta na wao pia hapo sehemu nyingine, wao pia wana ratiba zao. Kwa hiyo mambo huwa yanakuwa hivyo. Kwa hiyo ambacho anakifanya Yanga kipindi anaenda Rwanda, kwa mimi sikuona kama ile ratiba kwa imekaa sawa, kwa sababu walikuwa wanaenda kucheza mechi ya kirafiki, tena mechi ambayo ina uzito wa hali ya juu, na ambacho tulikishuhudia siku ile kwa baadhi ya wachezaji wengi wao walionekana hawako fit.
Ndio.
Ndio maana baada ya kurejea hapa katikati walikuwa wanafanyisha mazoezi magumu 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 sana wiki hii, na kama ndio kwa anasema pale ndipo inatafuta pumzi pipa, kwa maana ya kwamba mwalimu anatafuta ufiti wa wachezaji kuweza kumudu dakika 90. Kwa hiyo hoja ya kuhusu ushindani, hata ukitaka kufuatilia mechi ambazo Al Ahly amezicheza kwenye mechi zake za kirafiki, nyingi zilikuwa against wapinzani wa kawaida ambao hafiki hata ubora wake yeye, lakini michuano ya CAF hapa ikianza anaweza akaperform mzuri. Kwa ambacho mimi nakiona hapa kwa hizi timu ili ziweze kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF ni kuwa na vikosi imara, yani kuwa na timu bora, alafu fanya maandalizi yako bila kujali kwenye hizo mechi za kishindani za kirafiki utapata watu gani, kwa sababu uhalisia ulivyo, ratiba zilivyo, na mbaya zaidi Afrika hata ratiba zetu za kwanza ligi huwa zinatofautiana. Vile sasa hizi Afrika Kusini wanaingia mzunguko wa 4 wa ligi. Algeria ndio alikuwa anaanza juzi, Morocco ataanza wiki inayokuja, Tanzania itaanza mwezi wa 9. Kwa hiyo unaona ratiba ilivyokuwa iko sawa hapo. Kwa hata ratiba za kwenda kwenye pre-season za hizi timu huwa haziko sawa, tofauti na Ulaya. Ulaya ligi huwa zikipishana sana, ukuta ni wiki moja, wiki mbili, lakini wanaanza sasa zile ligi tano kubwa. Lakini ukija Afrika karibu kila mtu anakuwa na kalenda yake matukio. Sasa ukitaka upate mechi ya kirafiki labda ngesi kaisa, mechi ya kirafiki against Orlando Pirates, wakati huo wewe ushaanza kambi, ndio wakati ambao Orlando Pirates labda yeye anasubiri wiki tatu zijazo ndio aanze kuanza. Wakati huo wewe ndio unaanza pre-season, unakuta Orlando Pirates yeye ndo ashaanza ligi, au Egypt ndo ashaanza ligi. Kwa hiyo huwezi kupata mechi ya namna hiyo. Lakini kuna wapinzani ambao sio wakubwa kama ambavyo wewe upo, lakini wanaweza wakakupa kipimo sahihi cha ushindani plus na kile ambacho wewe umekiandaa kwenye timu yako na vile ambavyo mwalimu anataka timu yake icheze ili akusaidia kuandaa msimu. Ndio huu Yanga ambaye kachukua ubingwa huu mara 4 mfululizo, lakini hizo timu ambazo wanacheza nazo huko ni hizi hizi za kila siku ambazo ukiziangalia ubora wake nyingine hata sio za ligi kuu, lakini kwa nini anafanya vizuri? Ni kwa sababu ako na timu nzuri, inapata maandalizi mazuri, ndio maana wanaweza kushindana. Simba ambaye kacheza fainali msimu uliopita ya kombe la shirikisho, ukifuatilia mechi zake za kirafiki alizocheza kule Algeria, kule ilikuwa ni Misri, wale wapinzani ambao walikuwa wanacheza nao Ni wa daraja la juu kulinganisha na ambao alikutana nao ni kombe la shirikisho? Majibu ni hapana, wengi wao ni wa daraja la chini. Lakini kwa nini alifanikiwa? Kwa sababu kuna eneo ambalo alikuwa na kikosi chake kizuri, mwalimu mzuri, maandalizi ambayo aliyapata kule alimsaidia, timu ikaenda. Kwa hiyo wakati mwingine mimi hizi mechi huwa sijaji sana. Ndio maana kuna muda timu hizi za Uingereza zinaendaga kule Marekani. Kuna mechi ambazo huwa wanacheza, nyingine ambazo si level kabisa ya ligi kuu ya Uingereza. Lakini mtu akija huku anapiga watu vizuri na ubingwa anachukua. Kocha msingi tu andaa timu nzuri ambayo inaweza kushindana kwenye mashindano husika. Alafu then fanya pre-season kutokana na muda husika. Pangilia mambo yako kutokana ambavyo kisayansi pre-season nataka ufanye. Pata mechi zako za kirafiki ambazo zina ushindani tofauti.
Ndio.
Baada hapo njoo kwenye msimu utafanya vizuri tu. Lakini ukilazimisha kwamba leo hii Yanga apate mechi ya kirafiki labda na Simba, apate mechi ya kirafiki labda na Ahly, apate mechi ya kirafiki na Orlando Pirates.
Kwani inakuwa ngumu? Mbona kule barani Ulaya tunaona Real Madrid wakati mwingine wanacheza hadi na Barcelona, Arsenal wanakwenda wanacheza na Manchester United. Na unaona hizo mechi za kirafiki huku
Mechi za kirafiki leo wanacheza Barcelona Madrid wanakipiga vizuri.
kwetu sisi shida inakuwa wapi?
Au utamaduni wetu wao ni wa kwao, ni utamaduni.
Yaani, kwa nini hatuna utamaduni huo? Kwa maana mechi ya kirafiki unaiona hapa sasa hivi pale KMC wanakidimua Simba na Yanga.
Ni utamaduni, na utamaduni unabadilika.
Yaani huko dabi mpaka msimu uanze, TFF bodi ya ligi wapanga ratiba ndo hao wawili waenda wakakutana. Zamani kidogo kulikuwa na ile mtani jembe.
Na ile sio mashindano ya pesa pia na yenyewe pia ni kama mashindano tu. Kirafiki huko imekuwa ni kutokana na utamaduni ambao tupo nao. Hizi timu kila mechi ambao wanacheza wao ni kama fainali. Ukifungwa ni maumivu, utataniwa sana mpaka mkutane tena. Ukishinda wewe utatamba mpaka mkutane tena. Ipo hivyo. Ndio maana hata yani Kiafrika ndio ipo hivyo. Ni ngumu sana kushuhudia mechi ya kirafiki Zamalek na Ahly wanacheza mechi ya kirafiki. Huwa ni ngumu, labda Wydad na Raja wanacheza mechi ya kirafiki. Ni ngumu sana kutokana na utani wa jadi ambao upo, na wengine ni kama uhamasa tu. Wana issue ya Zamalek na Ahly wanavyokuwa kiwanjani, hiyo ni zaidi ya utani wa jadi. Wale wako serious zaidi. Japokuwa mambo mengine huku nje wanaweza kashirikiana kupeana pona vitu vingine kama hivi, lakini uwanjani mechi ya Zamalek na Ahly, Cairo Derby si ya kitoto. Ndio maana hata kwenye interest uwanjani pale watu huwa wanapunguzwa. Ile mechi sasa haichezi full house pale Cairo International Stadium. Ule uwanja unaingiza watu 70,000, lakini unakuta wanaruhusiwa watu 20,000 tu kwa sababu za kiusalama, kwa sababu wanajua wale watu ni zaidi tu ya utani, hawa wanaelekea kuwa mahasama. Lakini mahasimu kuna kawasama.
Masimu.
Watu ambao inawezekana wakaweza kucheza mechi ya kirafiki labda Kaizer na Orlando, wale wanaweza kacheza.
Okay.
Kama hata kwenye mechi wanakaa sehemu moja, yani hapa nimekaa mimi shabiki wa Orlando, nakuta tio pale Kaizer.
Na mambo yanakuwa ni mazuri.
Mambo yanaenda. Nikifunga bao la Kaizer atashangilia yeye, mimi nitatulia.
Na okay.
Nikifunga bao la Orlando mimi nitashangilia, atatulia. Wale wanaweza kacheza. Paka kwa mkopo juzi tumeona watu kwa mkopo. Tabiso mwenyewe ametoka Orlando ameenda Kaizer Chiefs kwa mkopo. Lakini kibongo bongo ni ngumu. Hata ukienda pale Cairo, mchezaji atakuwa kwa mkopo Zamalek and Ahly kwa mkopo. Ngumu. Au Ahly na Zamalek.
Yaani kukaa meza moja hawakai.
Hata kuuziana tu ni ngumu. Yaani kumfanya mchezaji atoke Zamalek kwenda Ahly, lazima mkataba wake huo umeisha, awe free agent kama ambao wamefanya kwa Ahmed Mustafa Said maarufu kama Zizo.
Okay.
Zizo mkataba wake ulikuwa umemalizika, ndio akamchukua. Na kwenye utambulisho wakabidi wawatanie tena, wakachukua sauti za mashabiki wa Zamalek ambao wanaimba jina la Zizo, ndio wakazitumia kwenye ile video ya utambulisho. Kuwakera tu mashabiki. Sasa watu ndio wakupe mtalii wa mkopo. Haiwezekani.
Sawa, tunarejea hapa punde tu. Soke ni leo nasi tamati ni majira saa 3. Shika mitutu wa London wamemtambulisha Eberechi Eze. Kipi ni kipi tutakuja kusikia hapo, lakini pia bado tunayo mengi ya kukujuza. Tutakwenda kuungana na ndugu zetu wa Kenya, wao wanazungumzia nini kuondoshwa katika michuano ya CHAN 2024. Watatujibu hapa, yote tutakujuza. Lakini robo finali ya mwisho inachezeka pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, baina ya kikosi hiko cha taifa la Sudan dhidi ya kikosi cha kwa